Naitwa Salumu Yusuf Mchauru, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa kwa Mzungu, kata yetu ya Kilungule.
Mtaa wako hali ikoje?
Hali ya usalama, upande wa usalama ni mzuri, lakini kwa upande wa unyanyasaji tu ndio umekisiri katika mtaa wetu,
Unyanyasaji unamaanisha nini mwenyekiti mheshimiwa?
kwamba kuna ukatili wa kijinsia sasa hivi ndio umepamba moto hasa katika dunia yetu, ila katika mtaa wangu umekuwa mara kwa mara ukitokea, hasa wanafunzi kulawitiwa, na kweli umekuwa ni changamoto sana katika mtaa wetu. Changamoto imekuwa kubwa mno.
Wale walawiti huwa mnawakamata?
Tunawakamata, tunawapeleka katika kituo cha Matubai na hatua zingine zinafuatwa, lakini imekuwa watu hawasikii, wanajirudia mara kwa mara. Ukisikia huku basi kesho utasikia hili. Kweli kuna wananchi wangu kama watatu wamefanya kitendo kama hiko, ni wanafunzi kabisa darasa la pili,
Wanafunzi wa darasa la pili.
shule zetu hizi za karibu kabisa mpakani.
Na anayefanya matukio hayo ni kijana, ni mzee ama ni watu wenye umri upi?
Kuna mchanganyiko, kuna baadhi ambayo kwamba ni wazee, lakini kuna baadhi ambayo ni vijana, ambao wale ambayo kwamba kazi yao nafikiri hawana makazi maalum. Basi wakishapita wakimwona mtoto mwanafunzi wanamrubuni kwa kumpa labda juisi, basi wanamchukua wanampeleka katika sehemu ambayo nyumba isiyoisha, wanafanya kitendo kama hicho. Kweli kina masikitiko makubwa sana.
Nini wito wako kwa jamii mheshimiwa mwenyekiti?
Kwanza wito wangu ni wasi wazazi watoto wao wanafuatilia mara kwa mara. Kwanza anapoenda shuleni, hasa darasa la kwanza, basi wanamfuatilia na wakati kurudi wanamfuatilia, lakini mzazi utaona kwamba mtoto hana habari naye, amemtupa tu. Akianza kurudi njiani na kwenda anavyotaka na anavyorudi, mzazi hana muda wa kumuuliza, bwana wewe unatoka saa 5 umeruhusiwa, huku nyumbani mbona umefika saa 10 au saa 11 ulikuwa wapi? Lakini mzazi hana muda huo. Lakini sasa nilikuwa naomba sana wazazi wawe na utamaduni mtoto kumfuatilia. Ukimwacha mtoto basi ndo anaingia katika vitendo ambavyo analazimishwa tu, hata kama yeye mwenyewe wanamdaka mapembeni, wanamfanya kitendo kama. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi kwamba wao watoto wanafuatilia.
Nao wabakaji na walawiti unawaambia nini mwenyekiti?
Hii ni kweli ni kosa jamii, hasa sisi wazazi tu wakae na wao watoto wetu wale wa kiume au wazazi, kwambia hili jambo sio mzuri na sio kina maadili. Maadili dini zote zinakataza, Mwenyezi Mungu anakataza. Kwa hiyo anapopatikana jambo kama ina serikali simwachie rahisi rahisi, lazima huyu mtu afikishwe kwenye mkono wa sheria, na ikiwezekana basi achukuliwe hatua kali, ili iwe fundisho kwa watu wengine ambao wenye tabia kama hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna kitu kinaitwa SMAUJATA Taifa. Mwenyekiti wake ni Sospeter Bulugu, lakini yuko vice chairman kutoka pale Mbeya. Nini uhitaji wako ambao unaweza ukawashirikisha SMAUJATA Taifa, aidha iwe mkoa, iwe wilaya, mpaka kwenye ngazi ya kata, ambao Mheshimiwa Rais amesema hivi viondoke ili haya masuala ya ukatili wa kijinsia yaweze kufutika kabisa kwenye jamii?
Kwanza niwaombe viongozi hao wakubwa na ambao wanatusikia kwamba washuke mpaka kwenye ngazi ya kata. Wakishafika katika ngazi ya kata, na sisi watatupa nguvu sisi kushirikiana nao kwa karibu kabisa kuhakikisha kwamba tatizo kama linatokomeza. Kwa sababu akishuka tutashirikiana kati ya afisa mtendaji wa mtaa, afisa mtendaji kata, lakini na vyombo vingine ambavyo vitakuwepo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwamba wakashuka kwenye kata ili tufanye nao kazi kwa ukaribu sana, na ikiwezekana hata kwenye mikutano, maana tutakuwa kwenye mikutano kuelimisha wananchi kwamba tatizo hili linatokomeza mara moja.
Mwenyekiti, wajumbe wako wenye viti wa mashina wanakupa ushirikiano katika utendaji wako ili kuweza kuondokana na hii dhana ya ukatili wa kijinsia?
Na vizuri sana nimekuwa mara kwa mara naitisha mikutano na nazungumza na wananchi, nazungumza na wajumbe wa mashina kuhakikisha kwamba jamaa hizo zoezi nishawaita sana. Wanajua, nashukuru sana kwamba lakini sasa wanafanya kitendo hiki ni kweli huwezi kuzuia, kwa sababu ni kitu siri sana, au mtu anaweza akatoka mitaa mingine akaja kufanya huku uhalifu. Inawezekana pengine wanafanya uhalifu akae hapa, lakini vile vile kuna watu ambao wanaishi hapa hapa. Kwa hiyo nilikuwa na mara kwa mara nakaa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nashirikiana nao kuhakikisha kwamba ujumbe unawafika na wao wanakuwa wasimamizi katika mitaa yetu.
Mheshimiwa mwenyekiti, yamkini watoto wanakusikiliza saizi, unawapa neno gani wanaporubuniwa? Aidha wanaelekea shule ama wanarudi?
Kwanza nimekuwa na utamaduni wakipita hapa shuleni, kwanza nilikwenda shuleni, shule hizi zote nikawaambia wanafunzi, Wote wa darasa kwanza, darasa pili, mnapoona kwamba kuna mtu ambaye hamumfahamu, mmeitwa njiani, njoo, usikubali. Hata akikupa askrimu, hata kama ukiwa na njaa usikubali kuitwa, kwa sababu hii ndio mojawapo ya kuwapa watoto kwa rubuni. Sababu mtoto unapompa askrimu, unampa juisi, ndio unampa tamaa ya kumrubuni kumfanya kitu anachokitaka. Kwa hiyo nimewaambia hao watoto wanafunzi, lakini kila siku za shule wakipita kwa nawaita watoto, mnarudi nyumbani, naombeni mfike nyumbani, msikubali kuitwa na mtu yoyote, baba yoyote au mama yoyote. Anasema kwa hiyo basi sawa, tumesikia mwenyekiti. Ndio tabia yangu mimi, nawaambia kila siku wakirudi shuleni, kazi yangu ni kuwaelekeza wanafunzi.